بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد: باب من سأل الله العافية. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا يزيد بن خمير قال سمعت سليم بن عامر عن أوسط بن إسماعيل قال سمعت أبا بكر الصديق رضي الله عنه بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم قال: قام النبي صلى الله عليه وسلم عام أول مقام هذا، ثم بكى أبو بكر رضي الله عنه، ثم قال: عليكم بالصدق فإنه مع البر وهما في الجنة، وإياكم والكذب فإنه مع الفجور وهما في النار، وسلوا الله المعافاة فإنه لم يؤت بعد اليقين خير من المعافاة، ولا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا، وكونوا عباد الله إخوانا. اشتمل هذا الحديث على عدد من الوصايا النافعة في موعظة جامعة. حديثه أبو بكر الصديق رضي الله عنه imekusanya ndani yake baadhi ya wasia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa masahaba wake, wasia uliokuwa na manufaa mingi, mawaidha mafupi yaliyobeba nyasia nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa la wa huwa afsahu an-nas sallallahu alaihi wasallam wa a'lamuhum billahi subhanahu wa ta'ala wa biamrihi wa nahyihi. Kaifa la na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwenye fasaha kuliko watu wote. U'tiya jawami' al-kalim, maneno machache huyazungumza yakabeba maana kubwa nzito sana ndani yake, na hakuna anayemfahamu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua maamrisho yake na makatazo yake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ni mtume yatakallamu biwahyin min Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka maneno yake yatakuwa mazito kwa sababu anachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alaykum bis-sidqi fa innahu ma'al birri wa huma fil janna. Fabayyana lana بأن الصدق والبر وأهله في الجنة. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akabainisha na kuweka wazi kuwa mtu kuwa mkweli na kuwa ni mtu wa kheri, mtu wa kufanya mambo ya kheri na mambo mema, bila shaka atakuwa ni katika watu wa peponi. Wasidq walbir huma min asbabi dukhuli aljanna, kuwa mkweli na kufanya wema ni katika sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wamajtamaa albirru wassidqu fi shakhsin illa kana min ahli aljanna, na mambo haya mawili hayatakusanyika kwa mtu yoyote isipokuwa atakuwa katika watu wa peponi, awe mkweli na awe ni mwenye kufanya amali za kheri. Walbirru ismun aam lijamii fi'l alkhairat, na tukisema bir ni jina ambalo limekusanya ndani yake kila kitendo cha kheri. Wasidqu kadhalika ismun aam yatanawalu صدق العبد مع الله عز وجل في القيام بالتكاليف الشرعية أمرا ونهيا وتحليلا وتحريما. Na sidq pia ni jina ambalo limekusanya na kuingia ndani yake mja kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkalifisha katika sheria yake, maamrisho kuyatekeleza na makatazo kujiepusha nayo, kuhalalisha alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuharamisha alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tasdiqan bil akhbari adh-dhahira wal ghaiba, kusadikisha kila habari iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa ile habari ni ghaib, jambo ambalo halioni. Bali sifa ya kwanza ya mu'min alipotaja na kuorodhesha Allah subhanahu wa ta'ala sifa za waumini akasema alladhina yu'minuna bilghaib. Jambo la kwanza akataja al-imanu bilghaib. Hii ni sifa ya kwanza kabisa anayopambika nayo mu'min, mwenye kusadikisha kila anachokisema Allah subhanahu wa ta'ala. Wasidquhu ma'a an-nas ala ikhtilafi tabaqatihim, na pia kuwa mkweli na watu kwa tabaka zao mbalimbali. Awe mkweli kwa wazazi wake wawili, na kuwa mkweli kwa wazazi wawili ni kuonekana wema wako unaowafanyia wazazi wako, ndio ukweli kwa wazazi wawili. Kadhalika ma'a al-arham, wayatajalla dhalika fi as-sila, uwe mkweli na watu au jamaa zako na familia yako, na ukweli wako ni uwe utaunganisha kizazi. Uwe mkweli kwa jirani yako, usimuudhi jirani yako, na uwe mkweli katika kuamiliana na watu katika biashara, kununua na kuuza, kuchukua na kuregesha. Fasidqu yashmalu yani aidan jamii anwa' albir, mambo yote ya khairi yaingia katika nini? As-sidq. قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. Akatuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam tushikamane na as-sidq, ukweli, kwa sababu ukweli humuongoza mtu katika wema na wema humuongoza mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan. Na mja hatawacha kusema ukweli, akawa ajibidiisha sana katika kila jambo lake kuwa mkweli, mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siddiqan. Nas'alullah yaj'alna minhum. Kwa hivyo andikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu ni mkweli. Wa iyyakum walkadhib fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujur yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban. Sallallahu al-afiyah.
Akatuonya dhidi ya kuwa waongo, kwa sababu uongo humpeleka mtu katika uovu na uovu humpeleka mtu katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Na mtu hatawacha kusema uongo. Wayataharra alkadhib, yani si kusema uongo tu hivi hivi, bali kuna wengine hujibidisha haswa katika kuwa waongo. Kuna watu waishi na uongo, hakadha yaishun bilkadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka aandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fulan bin fulan kadhab, ni muongo. Faljazaa inda Allahi min jinsi al-amal, jazaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kulingana na amali aliyoifanya mja. Kwa hivyo anayefuata njia ya ukweli na akawa aamiliana na Mola wake kwa ukweli, hamkallah, kama kana as-sahaba radhiyallahu anhum wa ardahum, Allah subhanahu wa ta'ala madahahum fi kitabihi faqal min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir وما بدلوا تبديلا. الله يشهد للصحابة أنهم ما بدلوا تبديلا حتى بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، هم على ما هم عليه. Masahaba ni wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala akashuhudilia ukweli wao, akasema minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna waume wakisawa sawa, sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Kwa hivyo ikiwa waliweka ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakweli katika hilo. Kuna wale ambao waliuawa katika jihad fi sabilillah, na kuna wale ambao walibakia na wala hawakubadilika wala kubadilika chochote, wako vile vile. Wama badalu tabdila. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Na hawa wanaokusudiwa hapa pia ni katika masahaba, Ka'b bin Malik na Murara na Hilal, ambao walipata mtihani katika ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala atuhimiza na kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Almuhim, mwenye kufuata njia ya ukweli katika kuamiliana na Mola wake, kuamiliana na viumbe wenzake, basi huyo amefuata njia ya kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujishindia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mwenye kufuata njia ya uongo, basi uongo utampelekea katika fujur, walfujuru wa ahluhu fi nnari wal'iyadhu billah. Na uovu na waongo makazi yao ni moto wa jahannam wal'iyadhu billah. Na tabia ya uongo hata wakati wa jahiliya ilikuwa ni tabia ya aibu kabla ya Uislamu. Kwa ushahidi kwa Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla an yuslima, alipokuwa aulizwa yale maswali aliulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema lau sikuchelea kuaibika kusema uongo, ningemsemezea uongo siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilikuwa ni aibu kwao hata wakati wa jahiliya mtu kusema uongo. Leo wangapi katika Waislamu ambao waishi na uongo na iwaona ni kitu kidogo sana, khiana na uongo tu, kazi zake mwanzo mpaka mwisho ni uongo mtupu. Kitu fulani itakulipa lini? Kesho. Kesho utampigia simu wewe mpaka ukome, hashiki simu yako, na yalla yalla yapige ingia, huwa yuwa ku block, kisha kila ukipiga busy, washindwa hii ni line ya president ama mvipi? Ni yule yule jana alikwambia kesho, ni yule yule tu, si mwingine. Lakini ajua wazi alivyokuambia kuwa yeye ni mwongo. Wa hakadha yaishun. Yuko ndani ya nyumba, amwambia mtoto, mwambie siko, babangu asema hayuko. Sasa kama wewe una haya utaenda zako.
Wewe mwenyewe utaona haya, utaenda zako, wajua huyu yuko kweli, lakini amemwambia mtoto aseme hayuko. Mtoto hajui kudanganya, asema baba ansema nikwambie hayuko. Haya wallah bana, hayuko, nenda zangu. Hakadha naishu nahnu leo, sisi tuishi hivi. Na kuanzia mtoto mdogo wewe wamfundisha uongo, nenda kule utapata peremende. Ile mtoto maskini wenda yuwakosa, wamfundisha sasa ule uongo ndio yuwakuwa nao. Na Mtume sallama amehesabu mpaka kufanya hivi, kumdanganya mtoto pia ni katika nini? Kadhib. Utaandikiwa umesema uongo. Na haya yafanyika katika majumba yetu, na ndiyo malezi tunaokulia nayo mpaka tumezoea kusema uongo. Uongo ni kitu cha kawaida. Imefikia wakati wallahi hakuna habari yoyote inayokuja kwa hizi njia za tawasuli hizi ambazo watu wazitumia, isipokuwa kabla ya kuisambaza mwanzo uliza mara 20, maana ni uongo asli yake. Al-asl al-kadhib, sio asl as-sidq, al-asl al-kadhib. Jana kuna mtu amenitumia video Masjid an-Nabawi, makhurafi wamesimama eti wafanya maulidi, waimba, sio makhurafi wa. Sasa mko makhurafi kama 3000 4000 msimamo, mtaka askari wa Saudia wafanye nini? Si watawaangalia mmalize upuzi wenu alafu mwende zenu. Kisha sasa chini kuna ujumbe mrefu wasema imekuja kutoka katika, yani masdari yake ni kutoka kwa Malik Salman, kuwa wameamua sasa wapige maulidi ndani ya Masjid an-Nabawi kwa sababu wameona ni kheri kubwa, watu wafurahie, watu washerekee maulidi. Haulai la yastahyun wallah, hawa hawana haya. Lakini usishtuke na hilo ikiwa waweza kumsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakdhibuna ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Faman al-Malik Salman wa man ma'ahu, man huwa duna an-nabi sallallahu alaihi wasallam, min babi aula waweza kusema uongo. Hakadha naish. Na ahlul bid'a asluhum kadhaba. Ahlul bid'a rukn من أركان أهل البدع، هو ركن من أركان الحزبية والبدع هذه الكذب، كما قال الشيخ مقبل رحمة الله عليه، كذب. Sasa mtu akwambie kuwa imetoka qarar malaki kuwa watu wapige maulidi kuanzia mwaka huu Masjid an-Nabawi wa hakadha, na ule ujumbe watoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine kwa mwingine, na hakuna hata mmoja anayeuliza masdar, haya maneno yako wapi? Pengine kuna andiko imetiwa muhuri mahali, tuonyeshe. La. Na maskini khurafiyun idha hasalu mithla hadha yafrahun, hadha yahsul. Mfano mwingine katika mwezi wa Ramadhani, na mimi siku zote huambia hapa na wanafunzi wafahamu msimamo wangu, mimi nafunga na mwezi wa Kenya, nala na mwezi wa Kenya, Kenya hii sawa. Lakini kwa nini usemeze uongo nchi nyingine ikiwa wamefunga mbele yako? Kuna video yaenezwa eti habari na imeketi kama ni habari kweli, kuwa tangu wakati wa Malik Abdullah rahimahullah, kuwa Malik ameomba msamaha kwa raia wake kwa kuwa ametangaza Ramadhani kabla kwa siku moja. Yani lazima sawa na Kenya, yani kule ni sawa na Kenya. Kwa hivyo akaomba msamaha na atatoa sijui milioni ngapi rial kuwalipia nini? Kuwalipia fidia ama kafara kwa kula kwao. Sawa, atawalipia kafara kwa kuwa wamekula. Sasa kuna khurafi, makhurafi mmoja atuma huku, mwingine atuma kule, yule mwingine atuma huku, mpaka yafika. Khurafi mmoja akafurahi sana, nakumbuka akanitumia mimi ujumbe, mimi simjui. Waona Saudia sasa wanatoa kafara kwa ajili ya kuwalipia. Kamwambia mimi nakuuliza swali, kwani waliwaingilia wake zao hao mchana wa Ramadhani hata walipe kafara? Saudi hatari hao.
Nchi nzima inaingilia wake zao kwenye mchana wa Ramadhani atalipiwe kafara. Nani aliyekuambia wewe kuwa watu wa kila siku moja Ramadhani walipo kafara? Si watalipa ile siku ikiwa wamekula kwa kutojua? Mfano wamekula mchana wa Ramadhani, sio siku ya Eid wasema wanatangaziwa kabla, sawa, wamekula mchana wa Ramadhani kisha wakajua kama wamekosea, almafrudhu waambie nini? Tasumun yom, mutafunga siku moja katika ile siku ambayo mmekula, si ndio hukumu ya kisheria? Asema walipa kafara. Angalia ule uongo vile mara moja kujifunga pale pale. Kamuuliza, kwani wale watu wa Saudia wote waliingilia wake zao siku hiyo? Na walikuwa wajua Ramadhani, wakaingilia wake zao kwa kukusudia ili walipe kafara? Alafu uzuri wao kitu kimoja, hawana haya. Watu waongo hawana haya. Idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Kwa sababu huwa hasemi mimi nimekosea, huwa yuwapotea yani ash-shaytan al-khannas, huyo akiona nkosea huyo yuakimbia. Mimi nataka mtu anionyeshe siku moja mtu wa bid'a amejua kuwa yofanya bid'a akasema hii ni bid'a, mimi narudi nyuma. Yom bas, hasatan as-sufia. Siku moja amemsikia sufi akisema mimi nimekosea, narudi nyuma, nasema uongo hapa, nakosea. Hili hautaliona kwa sababu mtu yuwaona kuwa nikisema mmekosea atakuwa anajishukisha hadhi yangu, kwa hivyo nsikubali mimi kama ninakosea. Alkadhib yahdi ila alfujur, na namna hii ndiyo uongo wamvutia mtu katika uovu mpaka kumsingizia mwenzake uongo wala hajali. Hii ni tabia ambayo Uislamu umeikandamiza na kuikataza kwa nguvu sana na kuhimiza tabia ya ukweli. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza ni kuwa wakweli na akatukataza kuwa waongo. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasalullaha almuafata fa innahu lam yu'ta ba'da al-yaqini khayrun min al-muafati. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam أن خير ما يسأل العبد ربه العفو والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. Bora wa kile ambacho mja aweza kumwomba Mola wake ni ampe usalama katika dunia yake na akhira yake, na amsamehe makosa yake. Fa inna man u'tiya al-afiya fi dinihi istaqama fi dinihi فقد عوفي من الشرك ومن البدع والضلالات ومن الموبقات وغير ذلك من موجبات سخط الله وأليم عذابه. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamsalimishia dini yake, basi huyu atakuwa amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shirk na uzushi katika dini na upotofu na madhambi makubwa yenye kuangamiza na mengineo katika yale yanayokuwa ni sababu ya kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu kali. Kwa hivyo awe atakuafu katika dini yako na kuafu pia katika yale yanayofungamana na dunia. Fala yusibu min dunyahu illa ma kana khayran min halal, asichume katika dunia yake isipokuwa kile ambacho ni kheri na halali, na mfano wake katika yale ambayo ameyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika fa inna hadha ad-du'a min khairi al-ad'iyati al-ma'thurati 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, katika ad'iya mzuri bora zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, mojawapo ni hii ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusalimishe. Sualullah al-afiya fi dunya wal barzakh wal akhirah, Allah akusalimishe na kila aina ya shari hapa duniani na katika kaburi na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na baada ya wasia huu aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma wassa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu jami'an biwasaya min ahammi alwasaya, katika wasia muhimu aliyohusia Mtume sallallahu alayhi wasallam umma wake, kwa sababu haya atakayoyataja wengi katika watu wamevama ndani yake. Alwasiyatu alula قوله صلى الله عليه وسلم لا تقاطعوا، نهي عن القطيعة، katukataza tusiwakate wenzetu na wale ambao tumeamrishwa kuwaunga, haijuzu kuwakata. Wanaokatwa ni wale ambao sheria imeamrisha wakatwe, سواء قطيعة الأرحام وعلى رأسهم الوالدان وبقية الأرحام من قبل الأبوة أو الأمومة، أو من قبل أيضا الإخوة العامة، الأخوة العامة بين المؤمنين. Iwe sawa ni kukata kizazi au kuwakata ndugu zako waumini. فالمؤمنون كلهم إخوة، لا يجوز بينهم التقاطع ولا التهاجر ولا التدابر. Waislamu ni ndugu, haijuzu kukatana, kupeana migongo wakawa hawazungumzi, kwa sababu madhara ya hii taqatu ni makubwa sana, huleta mpasuko katika mujtama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza jambo kama hili, akasema wala taqata'u, wala msikatane. Na hii pia kama tulivyotaja, isipokuwa wale ambao sheria imekuamrisha kuwakata, kama tutakavyoeleza katika wala tadabaru, ambao biidhnillahi taala kuja kumalizia insha Allah taala katika darsa itakayokuja insha Allah. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.